Asante sana Waziri Aden Duale. Your Excellency, kwanza nataka kuchukua nafasi hii kuweza kushukuru kwamba jioni ya leo umeweza kutuita hapa na kuandaa dhifa maalum kwa Waislamu katika hizi siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Your Excellency, jambo hili hatulichukulii kwa masihara wala mzaha. Sisi tunaelewa ni ile uongozi wako wa kuwatambua Waislamu na kuweza kuwaleta pamoja ili wakati ambao unaendelea kubadilisha Kenya uwe umejumuisha Waislamu. Na jambo la pili, Your Excellency, kwamba shughuli hii pia unaifanyia hapa Pwani kwa niaba ya viongozi wote wa Pwani na wananchi. Sisi jambo hili pia tunakushukuru vile vile, na tena umuhimu wake ni kwamba katika serikali yako umehakikisha umejumuisha wa Pwani, kwa sababu hivi sasa kutoka nchi yetu ijinyakulie uhuru, ndio wakati huu ambao wapwani wengi umewaweka katika meza za maamuzi, na pia ukahakikisha yanayofanyika katika taifa la Kenya, Pwani iko katikati ya mipango na maendeleo ya Jamhuri ya Kenya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwa timu moja na 2027 tuna haki zote, tuna haki zote na tuna nguvu zote za kuhakikisha umeweza kuendelea kuwa rais wa Kenya. Mwisho, Your Excellency, sisi tunaelewa kuna watu wachache wenye mazoea ya kwamba uongozi ni kuzungumzia matatizo na changamoto bila suluhisho. Wengine wakazoea uongozi ni ukabila. Mheshimiwa Rais, wale wachache wa kabila, wabaguzi, hawana nafasi katika Kenya ya leo, na ndio maana tunakuunga mkono Your Excellency, na shughuli hii ya leo tumekushukuru sana. Kwa hivyo nataka kuchukua nafasi hii nimuite gavana mwenyeji Abdulswamad ili aweze kuendelea na program. Karibu sana gavana.